Tires in Tunduma. Hawa ndio wauzaji pekee wa tairi za gari zenye ubora na zenye kudumu na kustahimili. Durani, gharama zetu ni nafuu sana, ambayo huwezi kupata mahali pengine popote. Lakini pia utapata betri kubwa na ndogo kuanzia N40, N50, N70, N100 na N150. Kwa maelezo zaidi unaweza kupiga simu namba 0757 74 50 50 au fika ofisini kwetu Tunduma, barabara iendayo Sumbawanga. Tunatazamana na jengo la Zanzi Mlole. Karibu Durani Tires in Tunduma, kwa ubora wa kuaminika.
Vyama vya siasa vitupelekea kupoteza maisha ya mtu. Vyama vya siasa vitupelekee kugombana sisi, na ndio maana mimi naomba kula kwa wana CCM. Kula hizi sitapata kwa Chadema peke yake, naomba CCM, naomba CUF, naomba ACT, wote wanipigie kura. Kwa sichagui mtu hata mmoja, na ninaomba viongozi wa Chadema, hakikisheni kwamba mnaniombea kula kwa wana CCM, mnaniombea kula kwa watu wa CUF, mnaniombea kula kwa watu wa ACT, ili kuhakikisha kwamba wananipigia kura, kwa sababu nikishinda kwa mbunge nitakuwa mbunge wa wote na sitachagua mtu. Kwa hiyo ninaomba sana ndugu zangu, tuendelee kushikamana na kukaa pamoja kuhakikisha kwamba tunasongesha gurudumu hili mbele. Sasa juzi namsikia kwenye vikao vya ndani anasema, nawaambieni watu wote kwenye mji wa Tunduma vijana watafungwa. Nikamwambia kiongozi, badala ya kuomba amani kwenye mji wa Tunduma unatamani vijana wafungwe. Na sasa hivi tuna vijana zaidi ya 16 wako ndani wamekamatwa, hatuombei waendelee kukaa pale. Na mimi nimemwambia OCD, nimemwambia jeshi la polisi, nimesema fanyeni upelelezi vizuri, muangalie mtu anayehusika muweze kumshughulikia, lakini wale wote ambao wahusiki waachiwe waendelee kujenga nchi na kuendelea kuishi na familia zao. Kwa haya nimezungumza, ninajua kabisa jeshi la polisi linafanya kazi kwa mujibu wa sheria, na ninaomba lifuate sheria kuhakikisha kwamba mji wetu unakuwa na amani. Na wapo watu pia wanafikiria, wanasema wamekaa vikao vyao huko. Naomba jeshi la polisi nitoe taarifa leo. Nimepata taarifa leo kwamba kuna watu wamekaa wanavizia, wanasema Mwakajoka lazima tumuumize, lazima tumjeruhi. Nataka ulinzi, jeshi la polisi muendelee kuongeza ulinzi kwangu, kwa sababu mimi ni mshindi na ni mbunge wa mji wa Tunduma. Kwa hiyo nimeona nitoe taarifa hii. Mimi kama mgombea jeshi la polisi ninaomba muendelee kuongeza ulinzi, kwa sababu nastahili kupata ulinzi kwa taarifa nilizozipata leo, kwamba wanataka kuhakikisha kwamba ananiumiza, lakini wamesema wako tayari kuniteka, lakini nataka kuhakikishia nitakuwa salama siku zote. Maisha nilionayo sio maisha ya binadamu, ni Mungu anayenisimamia na ataendelea kunisimamia. Ndugu zangu wana wa Tunduma, ndugu zangu wana wa Tunduma, ninataka kuzungumza maneno machache tena kuhusiana na shughuli za serikali katika nchi hii. Ndugu zangu, tunapozungumza kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi imeshindwa kutekeleza majukumu yake, na naomba mnisikilize. Wako watu wengine wako upande wa CCM, na ndio maana nilisema siku zote kwamba ndugu zangu tunaoishi Tunduma, wananchi wa kawaida, sisi hapa huwezi kujisema eti kwamba uko CCM. Kama mama wa Chadema atakosa maji, atakosa maji ya bomba, hata mama wa CCM hawezi kupata maji ya bomba. Kama mtoto wa Chadema atakaa chini shuleni hakuna madawati, hata mtoto wa CCM atakaa chini atakuwa hana madawati. Kwa maana hiyo, sisi kama binadamu wa hali ya chini ambao wanasema wanyonge, sisi tushirikiane kuhakikisha kwamba tunapata maisha bora kwa kudai haki zetu na kusimamia haki zetu. Kwa hiyo ndugu zangu wana wa Kaloleni, mimi ni mbunge wa miaka 5. Kuwa mbunge wa miaka 5 nimefanya kazi kubwa sana ndani ya bunge. Nimeaminiwa sana ndani ya bunge. Mnayeniona hapa Mwakajoka, wakati Tundu Lissu amepigwa risasi, mimi ndio nilikuwa nashika nafasi ya pili kuwa chief whip ndani ya bunge. Kwa hiyo alikuwepo Selasini, mzee Selasini alikuwa chief whip mkuu wa chama cha Chadema, mimi nikawa nafasi ya pili. Akiondoka chief whip, mimi nakaa pale mbele na wapangia akina Silinde, leo nani atazungumza na nani atazungumza kesho. Mimi ndio nilikuwa napanga zamu hizo, lakini baadaye mimi ndio nilikuwa nasimama na kina Jenista Mhagama kuweka maswali, kuweka nani taarifa pamoja na miongozo. Hakuna mtu mwingine, ni mimi. Walikuwa na kama profesa, madaktari, madokta wakiniangalia wanasema, Mwakajoka unaficha elimu yako. Nikasema sijawahi kuficha elimu yangu, nina elimu kutoka kwa mama yangu, lakini elimu nyingine wamenijazia wana Tunduma. Kwa hiyo nikamwambia niko vizuri na nikaendelea kuwabana kama kawaida. Jenista akisimama namwambia taarifa Mheshimiwa Spika.
Anachozungumza ni kinyume cha utaratibu, tunaomba fuate utaratibu kutokana na kanuni hii. Jenista nakaa, Mheshimiwa Spika anamwambia bwana, hapa inaonekana umekosea. Mwenyekiti kaa chini. Anakaa chini, niko pale. Kwa hiyo nilikuwa nakamua mwanzo mwisho nikiwa pale ndani ya bunge. Lakini kama haitoshi ndugu zangu, kuwa chief whip sio jambo la mchezo. Serikali yoyote makini au serikali yetu tutakayoiunda ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema chini ya Tundu Antipas Mughwai Lissu, tutahakikisha kwamba tunatengeneza kwanza masoko. Tutahakikisha kwamba tunatengeneza kwanza masoko ya wakulima, lakini pia tutahakikisha kwamba mbolea zinazoingia katika nchi hii zinakuwa na gharama nafuu. Ni mambo ya ajabu sana. Mbolea inatoka nje, inapitia Tanzania, inakwenda Malawi, inakuwa na bei ndogo, lakini Tanzania yenye bandari inakuwa na bei kubwa. Tutaondoa ukiritimba wa kodi ili wananchi wetu waweze kupata unafuu na kuhakikisha kwamba wanakuwa na maendeleo yaliyo bora zaidi. Kwa haya tumejipanga na tutayafanya kwa weledi mkubwa kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu wana wa Tunduma, sisi tunazungumzia wakulima, na nataka waandishi wa habari mchukue hili kwamba nataka wakulima wangu wa mkoa wa Songwe, wakulima wa mkoa wa Rukwa, wakulima wa mkoa wa Mbeya waweze kulipwa fedha zao, kwa sababu serikali imekopa mazao yao toka tarehe 27 mwezi wa 7 hawajapata fedha zao mpaka leo. Alafu wanasema serikali na fedha. Fedha gani? Mnasema mnakusanya kodi. Leo mama ntilia anatozwa kodi. Leo mbeba magunia, kijana anabeba magunia ya viazi hapa, anatakiwa awe na kitambulisho, amevaa shingoni, ametoa shilingi 20,000. Wakati wanaanzisha kodi hii, waliificha kwenye maandishi. Niliposoma ndani ya bunge nikaichungulia, nikamuuliza Mheshimiwa Mpango, nikasema serikali ya namna gani mmeshindwa kuanzisha vyanzo vipya? Tuna madini, tuna maziwa na mambo mengine. Mmeanzisha kodi ya kuwakamata wakina mama wauza mboga mboga, mmeanzisha kodi ya kuwakamata vijana ambao wanasukuma magulagula, mmeanzisha kodi mbaya ya kuwakamata akina mama ntilie. Mnatengeneza taifa la namna gani? Akasimama mbunge wa Nyamagana Mwanza kule, Mabula, akasema Mwakajoka anawadaa wananchi, anawadanganya, hakuna kodi. Nikamwambia sasa sikiliza, nikamsomea kile kifungu, akabaki amekaa kimya. Baada ya miezi mitatu wakaanza kutozwa kina mama na wananchi wa mji wa Tunduma na Tanzania kwa ujumla. Sasa ni nchi pekee iliyofilisika. Ndio maana Zambia leo, nilikuwa najiuliza siku moja, nimekwenda Zambia pale, wananunua mizigo yao, wanapita pembeni, wakishafika pembeni mizigo midogo midogo, watu wenye mitaji midogo wanapita pembeni, wakishafika huku pembeni wanaenda kulipa kanso. Wakilipa kanso wanakuta watu wa ZRA wale wamekaa pale kwenye beria. Basi kishafika pale wanasimamisha, wanasema nataka wenye mizigo wote muonyeshe listi zenu. Watu wanaonyesha listi zao, gari inakwenda Kitwe, wanachajiwa kwa ujumla wote mle, wanaambia nendeni Kitwe. Wanaenda kufanya biashara, kwa sababu serikali inajua wakiwa na mitaji mikubwa watakuja kulipa kodi, hawatakwepa kodi. Lakini serikali ya CCM hata ukiwa na kitumbua wanataka ukamate uweze kulipa kodi. Serikali gani ya namna hii? Serikali gani ya namna hii? Ndugu zangu wana wa Tunduma, ninayezungumza mnayaona. Watu wa kanso wanatoza mizigo yao pale, mabasi yanapakia pale, magari ya mizigo yanapakia pale, Lumbesa fuso inajaa, wanaondoka. Wakishafika pale wanatozwa kwa pamoja, wanalipa kwa pamoja, wanaenda kufanya biashara kule. Nikawauliza nikasema, mbona mnaingia sala? Wakasema hapana, hao mitaji ikikua watakuja kupita katikati. Na huo ndio ukweli, kwa sababu wajibu wa serikali yoyote duniani ni kuhakikisha kwamba inatengeneza mazingira mazuri ya wananchi kuwa wafanyabiashara, wakipata mitaji mikubwa watakuwa walipa kodi. Hakuna nchi yoyote inayoendeshwa bila kodi katika taifa lolote. Kwa hiyo nazungumza kama mbunge, atakuja hapa mtu ambaye ameenda kuuzwa kwenye mnada ataanza kutetea serikali mbovu ambayo mnaifahamu na mnajua inachokifanya. Kwa ndugu zangu wana wa Kaloleni, ninataka kuhakikishia kwamba tuko vizuri na tumekuja vizuri. Na mimi nimeshasema, naombeni mnichague tena, mnipe miaka yangu mitano muone ninavyoshughulika na mambo mbalimbali miji yote Tanzania. Kwa hiyo nimeshaingiza tayari Tunduma kuhakikisha kwamba tunapata lami, na ndio maana nilikuwa naomba wananchi wa mji wa Tunduma mtupatie barabara ili kwa kipindi kinachokuja tuweze kujenga barabara bora na za lami kwenye mji wa Tunduma. Hii imeshaingia, nikienda bungeni naenda kukoma nayo ili mwanze kumiminiwa lami kwenye mji wangu wa Tunduma. Barabara zote, daraja hiyo nimejenga nikiwa diwani, na maeneo mengi mengi nimejenga nikiwa diwani, nikiandaa kuhakikisha kwamba mji wetu wa Tunduma unakuwa mzuri na unakuwa vizuri. Ndugu zangu wana wa Tunduma, Muda sio rafiki sana, ningeomba niwape fursa ya kuniuliza maswali, lakini pia niwape fursa ya kunishauri, lakini pia na mawazo mbalimbali ambayo mnaweza mkanisaidia. Nisimalize muda na nyinyi mna nafasi ya kuweza.
Mitano unasema tena, si ndio? Mitano! Mitano! Asante makamanda, sasa ni karibu.
Kwa majina naitwa Furahisha David Mahenge, mimi ni mwanafunzi wa daktari, nasoma nchini China. Lakini katika masomo yangu na wakati niko China nimeweza kujifunza vitu vingi ikiwemo ujasiriamali na ikiwemo kufanya vitu tofauti tofauti kama wenzetu wanavyofanya. Lakini mimi binafsi kwa sababu ni daktari, niko interested na mambo ya afya ikiwemo na afya ya kinywa. Kwa hivyo nikaweza kugundua dawa yangu ya meno ambayo inaitwa Epic Drop, na leo hii naileta kwenu. Naomba kama Watanzania, kama watu ambao mnanisapoti muweze kuipokea vizuri. Na dawa hii nitaenda kuizindua rasmi siku ya tarehe 6 mwezi wa 9 Jumapili. Sahau ni high class, high class ya chini, saa 9 kamili mchana. Utapata burudani nyingi sana, utafurahi na Epic Drop ikiwa kama ni baba lao. Epic Drop, smile with confidence. Kwa pamoja tutumie Epic Drop.
Using'oe jino lako.